Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo bana nimetembelea Malungu. Malungu ni Temeke, Dar es Salaam, kwenye mtaa wa Mabatini, ambapo nimekuja kushuhudia mitanange ambayo inaanza leo, mashindano ya Mama Samia Mitano Tena Super Cup ambayo imeanza. Timu zaidi ya 32 zinachuana kugombea nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza zawadi ni ng'ombe kama inavyodaiwa na jezi. Nafasi ya pili inadaiwa ni mbuzi pamoja na jezi. Nafasi ya tatu pia kuna kibunda hapo. Kana mimi kuweza kufahamu dhumuni na nia ya kuanzisha kombe hili.
Kwa majina anaitwa Sharifu Mustafa Jumbe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini, kata ya Tandika, na ni mwenyekiti wa wenye viti wilaya ya Temeke.
Nini kinaendelea kwenye uwanja huu? Nimeona mkusanyiko wa watu wengi wakiangalia game kwa maana ya mpira wa miguu, lakini pia hapa nimeona bango kubwa limeandikwa Mitano Tena Super Cup.
Kama ulivyoona tupo hapa katika ufunguzi wa kombe la Mama Mitano Tena, Mama Mitano Tena Super Cup. Kombe hili dhumuni lake kubwa ni kumuunga mkono mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kumpongeza kwa kuteuliwa tena na Chama cha Mapinduzi kugombania nafasi yake ya urais kuwakilisha CCM. Kwa hiyo sisi tumeona tumwakilishe, lakini tumsapoti kwa sababu mama ni mpenda michezo, lakini mama amesapoti michezo katika sekta ya michezo, amesapoti sana. Hivyo tumeona na sisi katika maeneo yetu haya ya Tandika, mimi nilikuwa kama mwenyekiti, nimeona vijana wasibweteke wakakaa, basi nimeamua nianzishe kombe hili la Mama Mitano Tena Super Cup kwa ajili ya kuinua vipaji kwa vijana wetu, watoto wetu ambao wapo katika maeneo yetu ya wilaya yetu hii ya Temeke, lakini Tandika kwa ujumla.
Mwitikio ukoje kwa maana ya vijana wenyewe kujitokeza kwa ajili ya kuja kushiriki kombe hili la Mama Mitano Tena?
Mwitikio ni mkubwa, tuliandaa timu 32, lakini mpaka jana zimekuja timu nyingi zaidi ya 60, lakini tukawaambia sisi kwanza tunaanza na hizi timu 32 ambazo tutaanza na mchezo wa makundi. Tukitoka katika makundi tutakwenda katika mchezo wa 16 bora. Tukitoka 16 bora tutakwenda robo finali, tukitoka robo finali, nusu finali, hatimaye finali. Leo tumeanza katika viwanja vya Malungu kwa timu ya Fanta Passion pamoja na Maarifa kutoka Tandika. Fanta Passion natoka kata ya Sandali, lakini kesho kutakuwa kuna mechi nyingine na kesho kutakuwa kuna mechi nyingine. Lakini tukishatoka hapa katika viwanja vya Malungu katika hatua ya makundi kuanzia 16 bora mpaka robo finali tutakwenda katika viwanja vya Bandari. Lakini lengo ni kuinua vipaji kwa vijana wetu.
Na zawadi zimepangwaje kwa maana yule mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu?
Zawadi tumejitahidi kidogo kuweka zawadi kidogo donge nono kama unavyoona Mama Mitano Tena Super Cup. Kwa hiyo tumeona vijana wetu tusiwaekee si kuku si mbuzi. Umeona hapa tumefanya kimechi kidogo dogo tu cha watoto wadogo wadogo, tumewapa kuku. Wamecheza mechi moja na mshindi kachukua kuku. Kwa hiyo mshindi atakayepatikana katika kombe hili hapa atapata ng'ombe, lakini sio ng'ombe pia atapata na jezi, lakini atapata na mpira mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata mbuzi, jezi na mpira, na mshindi wa tatu atapata jezi na mpira. Lakini pia tutakuwa tuna kila mechi, ndugu yangu hapa na wengine wamesema watanisaidia, kila mechi tutakuwa tunatoa mchezaji bora. Kwa mchezaji bora atakuwa anapatikana kila mechi na atakuwa anapata donge nono hapa hapa uwanjani.
Kwa majina naitwa Seif Sudi Jokolo, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana vijana wote ambao wapo Chama cha Mapinduzi na ambao wapo Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Tandika.
Kwa jinsi ambavyo umeona hili kombe la Mama Super Cup limeanzishwa, linaleta changamoto gani au linaleta chachu gani kwenye chama chenu?
Kwanza ni kuweza kuunganisha vijana kwa pamoja. Kupitia hii michezo vijana huwa wanapata fursa ya kukutana kwa pamoja, lakini pia sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaweza kutambua sasa kipaji cha mtu mmoja mmoja ambacho anacho, lakini kupitia michezo hii inakuwa ni fursa ya ajira kwa wao.
Kwa majina naitwa Omar Yahya Mfambi.
Na katika mashindano haya ya Mama Mitano Tena Super Cup, wewe unasimama kama nani?
Mimi ni miongoni mwa waratibu kwenye ile kamati ya mashindano. Tunamsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tulikaa na mwenyekiti wangu kamati ya maendeleo ya mtaa, nikiwa kama mjumbe wa serikali ya mtaa Mabatini, tukafikiria kuanzisha kitu kama hichi ambacho leo mko mbele yenu hapa, mnaona vijana wapo wengi.
Kwa wingi kabisa wanaangalia mashindano haya.